Karibu Tuzo Online.
Ubaya ubwela, ubaya ubwela.
Sasa naambia hivi, kauli yetu ni moja, ubaya ubaya Oyo.
Ubwela, ubwela. Oyo. Ubaya, ubwela. Ubwela.
Ajitambui. Ndio maana ukiangalia hata wao mwaka huu wanaanza kuiga Simba. Ukiangalia kwenye jezi zao kuna rangi nyeupe. Ushai kuona wao na rangi nyeupe?
Kumbe ile ni ya kwenu.
Mbona wanaiga? Kila tunachofanya si lazima watuige, si ni wakubwa kuliko wao.
Wanasema ile jezi ya tatu haina shida.
Jezi ya tatu haina shida, kwani jezi ya nani? Si jezi yao. Ushai kuona kwenye katiba yao kuna rangi nyeupe? Mbona wametuiga? Hii sanda asielewa mwache asielewe, kula nyama nyamaza. Hii ni maana yake ni Sunderland, kila mtu anaelewa.
Wao unatamani kumuona nani sana leo?
Leo kuna mtu anaitwa Okejepha. Kuna mtu namtamani sana, lakini kuna hilo aliloliongelea msemaji wetu, lile jitu refu kuliko goli. Leo nataka nimuone Mukwala anasimama tu ananiwekea wa goli, wa goli. Hey.
Wala huyo.
Anaitwa Mukwala.
Kwenye pre-season wanasema hajatupia tupia sana.
Pre-season mwalimu wetu ni wa tofauti sana. Mwalimu wetu anatengeneza timu kabisa. Kama ulikuwa unafuatilia pre-season, alikuwa anaweka vikosi tofauti tofauti kwa muda tofauti tofauti. Leo anaweka washambuliaji hawa, kesho hawa. Lengo lake sio kwamba Mukwala ashinde, lengo lake kila mtu ashinde, sawa. Lakini tukija kwenye mfumo wetu sisi, kila mtu sasa hivi anashinda. Tukimwanzia Joshua Mutale anakuweka, ukija kwa Karudi waliokuwa na msema wengine washajitapa kwamba wanataka wamchukue Prosper Kibu Denis. Yule ni mchezaji wetu, ni mchezaji wetu, ana nidhamu, isipokuwa alipotea tu, baadhi ya watu walimpoteza, alikengeuka. Wapige juu kwa juu, walete B tunazozitaka sisi. Yule ni mchezaji halali wa timu yetu. B2 B2.7. Dube ana mapenzi. Dube hajavunja mkataba. Dube ndo kavunja mkataba, sio wao wamevunja. Dube mwenyewe ndo katoa hela kavunja mkataba. Ni mapenzi yale, ni mapenzi.
Wenyewe wanachukua wastaafu.
Wanachukua watu ambao ni wastaafu, wanaenda kuzeekea kwao huko. Sisi tunachukua vijana. Ukiangalia usajili wetu msimu huu, mchezaji mwenye umri mkubwa ni miaka 24 tu, ambaye ni Mukwala, anaanzia na huyo huyo. Kuna watoto damu changa pale, kina Noma damu changa, kina Okejepha damu changa, umenipata eh? Na kuna mtu mmoja nimemchukua hapa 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 hapa, lakini ana shughuli sio ndogo. Aligoma kwao, aligoma na jina, anaitwa Yusufu Kagoma. Kagoma Yanga, Kagoma na jina lake pia, yuko mnyama, haendi popote.
Yes, ni Ubaya Ubwela kutoka katika uwanja wa Benjamin Mkapa, na hii ni picha ambayo inaweza kuonesha kwa ukubwa zaidi namna ambavyo mashabiki tayari wamekwisha fika hapa asubuhi na mapema kwa ajili ya kwenda kuishuhudia sikukuu yao, kwa maana Simba Day. Mashabiki kutoka maeneo tofauti tofauti tayari wanasubiri kuona mambo yatakavyokuwa, na pengine wanaonekana wana hamu ya kwenda kushuhudia kile ambacho Simba wamekiandaa, huku kosta mbalimbali za kutoka mikoani za kutosha tu tayari zipo hapa kama ambavyo unashuhudia, na baadhi ya mashabiki ambao wapo wanaendelea kupiga stori za hapa na pale wakiwa wanaendelea kusubiria Simba Day. Wewe ambaye tayari una tiketi yako, kwa hali ilivyo hapa, basi ni vema ukaweza kufika mapema ili usikutane na bugza. Kama ambavyo unajua watu wanapokuwa wengi kunakuwa kuna mengi pia ambayo yanatokea. Kwa hiyo kama una tiketi yako ni vema ukafika mapema, ukaingia zako ndani ukaendelea kusubiria mambo mengine ama burudani ambazo Zimeandaliwa na klabu ya Simba wao, lakini mashabiki pia tayari wamefika wa kutosha tu ambao wapo tayari kwa ajili ya kwenda kuishuhudia Simba Day yao, siku kubwa. Kwa mujibu wa tiketi tayari zimekwisha malizika, kwa maana ya kwamba ni sold out. Kwa hiyo kama una tiketi ni jambo tu la kutoka nyumbani na kuwahi uwanjani kuanza kupata burudani mbalimbali ambazo wanasimba wenyewe wamekuandalia. Na hapa hawa kwa jezi zao tu unajua ni mashabiki ambao wamekuja kushuhudia ama kuitazama Simba yao.
Hakuna lolote, sisi hatuna maneno mengi. Ya kwetu sisi ni vitendo. Mwaka mimi nimetoka Morogoro wa Midakawa.
Unajisikia kufika mapema?
Yaani najisikia raha sana.
Tofauti wa Simba Day hii na zingine,
Yaani kuna tofauti kubwa sana. Cha kwanza, yani siwezi kuongea sana kwa sababu nina furaha, naweza, yani furaha yangu imepitiza, naweza nikalia.
unatamani kumuona nani leo?
Leo mimi natamani nione wachezaji wangu wote.
Tunaelekea tarehe 8 mjuu.
Yaani na tunasubiri kwa hamu sana. Hii wanasema hivi nani wanavaa sanda, hii sanda atakayepita mbele yetu nataka tumvalishe sanda.
Waona walipowapiga Kaizer Chiefs.
Yaani hivi we tulia uone.
Inashuka daraja. Inashuka daraja.
Yaani kakangu we subiri uone mwaka huu. Mwaka huu linakufa jitu.
Hapa hapa Mkapa Stadium hapa hapa.
Unasema Kaizer Chiefs wapo?
Ah bwana, ile timu tena ile. Hamna kitu pale.
Kile kikundi cha kwaya.
Kikundi cha wahuni bwana.
Kikundi cha kwaya kile sio timu ile.
Ah, ilikuwa miaka ya nyuma. Sasa hivi hamna kitu. Wako nafasi ya 10 na.
Kile sawa sawa na kikundi cha kwaya tu. Hamna
Wako nafasi ya 10 na.
Sasa hivi sio Kaizer Chiefs.
Ah, hapana hapana. Hamna timu pale. Hamna timu.
Naona wachezaji wao kina Dube Baleke washaanza kuwafunga.
Hapana.
Kuna mpaka wazungu Baleke.
Wewe kikosi chetu wamekiona.
Baleke wapi?
Tuna wachezaji wadogo wadogo wazuri.
Kikosi chenu umekiona?
Ah, za ndani, za ndani, za ndani, za ndani. Sisi tunafahamu ni timu yetu. Kwa hiyo vijana wako vizuri. Tunashukuru Mwenyezi Mungu tutaperform huu msimu.
Au unajua mnapiga fix kama semaji letu?
Hapana, hapana, hapana. Hapana ndugu yangu.
Kitu gani cha tofauti leo?
Mpira wa spidi, kwa sababu wachezaji wetu bado wengi ni vijana vijana. Kwa hiyo tutaona mpira wa spidi. Unaona?
Tofauti ya wachezaji ambao mlikuwa mnawasifia kipindi cha nyuma na msimu huu ni ipi inayoaminisha kwamba msimu huu utakuwa tofauti?
Utofauti upo mkubwa kwa sababu vijana wametoka katika timu kubwa kubwa, unaona, alafu ni vijana wadogo wadogo. Tofauti na wale waliopita. Maana kulikuwa kweli kuna wachezaji ambao umri umeenda, wana ufaza fulani. Mmoja wapo hao walioondoka.
Chama mwana wa kwanza.
Unawaelewa wote, unawaelewa wote kina Chama. Ah bwana Baleke.
Mwanae Chama wa kwanza
Unaona?
Na huku ndio mageti ya kuingilia na tayari unaona hapo maskauti kwa ajili ya kuweka utaratibu sawa. Wapo wanamalizia mambo yao, lakini pia utaratibu wa namna ya kuingia unaona wameamua kuweka kwa aina yake tofauti na miaka mingine. Upande wa pili kule ni wale wafanya mazoezi asubuhi na mapema.